Ardhi yetu imezidi kukauka sana. Kila siku inatubidi tusafiri mbali sana kutafuta nyasi kwa ajili ya mifugo yetu. Hii inatuweka kwenye mgogoro zaidi na majirani wetu kuhusu nyasi na maji. Jana tu nimepoteza ng'ombe 4 na mbuzi 20 na niliponyoka tu kibahati nikiwa hai. Tunahitaji kufanya kitu kuhusu hali hii. Tafadhali, tunaweza kutafuta njia ya kuzuia hili?
Wajua, haikuwa hivi hapo awali. Tukiwa wadogo, tulikuwa na nyasi ya kutosha na tuliishi kwa amani na majirani wetu. Lakini sasa, mambo yamekuwa mabaya kabisa.
Zamani maisha yalikuwa mazuri sana.
Unatuambia hizi hadithi mara kwa mara, lakini leo tunataka kujifunza kwa nini mambo yamebadilika hivi.
Bwana Tembo, hebu tuambie tunawezaje kufanya maisha yetu na ya majirani wetu kuwa mazuri? Umekuwa hapa muda mrefu sana kutuliko sisi.
Itakuwa furaha yangu. Ni kweli ardhi yetu imebadilika. Hakuna nyasi ya mifugo na wanyama wa porini. Lakini hii hali haikuwepo hapo zamani. Nikiwa mtoto mdogo, hili eneo lilikuwa limejaa nyasi na tulikuwa na vijito vingi vinavyomiminika kwenye mto Ewaso Nyiro. Archer's Post kilikuwa tu kijiji kidogo. Mifugo ilikuwa imenona na yenye afya, na nilikuwa na tembo wengi marafiki.
Tunaota ndoto ya ardhi kama hiyo. Lakini kwa nini kumebadilika sana na kwa haraka hivi?
Hilo ni swali nzuri, na ni muhimu sote tujue kwa nini hivi vitu vimebadilika. Nitawaambia niliyoyaona wakati wa maisha yangu. Miaka mingi iliyopita kulikuwa na watu wachache wanaoishi hapa, lakini kadri idadi ya watu na mifugo inavyozidi kuongezeka, ndiyo maisha inazidi kuwa ngumu kwa kila kilicho hai kuishi. Nimeshuhudia ongezeko kubwa ya wanyama, hasa ongezeko kubwa la kondoo na mbuzi. Sote tunajua vyema ni jinsi gani wanavyoishi kwenye eneo walioko, lakini pia wao ndio sababu kubwa kwa nini ardhi inaharibika. Unajua, kondoo na mbuzi hawali mbali na makazi yetu, hivi wanakula kupindukia katika eneo moja na wanakula mimea hadi kwenye mizizi. Hii inamaanisha maeneo yanayozunguka manyata zetu hakuna nyasi, hata kama kukinyesha, nyasi na mimea michanga haikui tena.
Siku za nyuma nilipokuwa mtoto, tuliweza kuzunguka na mifugo yetu na kupata nyasi. Lakini sasa, hii ni ngumu, kwani kuna vijiji vingi na mifugo wengi. Hivyo, nyasi zinaliwa kila mahali na kwa haraka sana.
Pia nimeona ongezeko la bunduki zinazomilikiwa na watu hapa, na hili limefanya mambo kuwa mabaya zaidi. Bunduki zinawapa watu nguvu dhidi ya wengine, na nyasi zinapoisha, watu wanatumia bunduki zao kupigana badala ya kukaa na kuongea na kutafuta suluhisho kwa matatizo yao.
Bunduki pia zimerahisisha kuwaua wanyamapori. Hii ndio sababu tuna ndovu wachache.
Cha kuhuzunisha ni kwamba pembe zetu zinauziwa watu wa kutoka mbali ambao hawajali kuhusu ardhi yetu na kuishi kwetu.
Nahuzunika sana kusikia hilo, rafiki Tembo.
Asante. Kufuatia ongezeko la idadi ya watu na mifugo, tumeishia kuiadhibu ardhi yetu, na sasa tumeachwa na eneo ambalo nyasi hazimei na mifugo yetu kufa kusiponyesha. Najua ni rahisi kulaumu ukame kwa ajili ya matatizo yetu yote tunayoyaona, lakini tunahitaji kujifunza ukweli hapa na kuelewa jinsi gani tunaweza kubadilisha hali zetu.
Sasa tunaona ni sisi ndio tumesababisha haya matatizo, na ni sisi tu tunaotakiwa kuwajibika kufanya mabadiliko.
Sasa tufanyeje? Unafikiri tunaweza kujadili hili na kukubaliana?